Unaweza nyosha mikono juu, ishara kumwambia Bwana wewe wastahili. Mwambie wewe wastahili, hakuna kama wewe. Nyosha mikono yako juu kwa ishara ya kumwabudu Bwana. Oh. Wewe wastahili.
Shandara masaka. Raba sandara makuria mashandara masakara makuria. Mandara makuria mashandara masakara mashaka.
Yesu.
Mandara makuria mashakara masakara makuria mashandara heshima na utukufu. Mandara makuria mashandara masakara makuria mashandara masakara mashaka.
Yesu astahili
Makuria mashandara heshima na utukufu.
heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Yesu astahili
Heshima tukufu. Mandara makuria mashakara masakara makuria mashaka. Mandara makuria mashandara masakara mama mama masakara. Mandara makuria mashandara masakara makuria. Rama sakara makuria mashandara masakara mashaka.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka.
Mandara makuria mashandara masakara makuria mashandara masaka. Riba sakara makuria mashandara mama mama sakara makuria.
Wewe ni mfalme.
Rama mama mama sakara makuria mashakara masakara makuria. Mandara makuria mashakara mashaka.
Nakuabudu
Mandara makuria mashakara masakara makuria mashakara masaka.
wewe,
Raba sakara makuria mashandara makara mashaka.
hakuna
Mandara makuria mashakara mama mama masakara ba.
wewe ni mfalme.
Ni mfalme.
Bwana, umeketi,
Wewe mahali
sauti zetu ziwe manukato mbele zako. Oh, upigaji wetu ukawe manukato, maneno yetu yakawe manukato.
alipo ni mfalme.
We worship you. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kwa ajili ya semina hii. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku hizi tatu za semina. Mwambie Bwana akuhudumie kwa vile ambavyo moyo wako unatamani kuhudumiwa. Fungua kinywa chako, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya hizi siku tatu nzuri za semina. Mwambie uwepo wake uwe pamoja na sisi, atuhudumie. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hizi tatu ambazo unatupa za semina ya hapa Mtakatifu Sylvester Kijichi. Ni kwa majira yako na nyakati zako tu ulijua ya kwamba muda huu na nyakati hizi ya Bwana tutakuwepo hapa kukusifu, kukuabudu na kulitukuza jina lako. Sante kwa sababu ya neema hii kubwa ya ajabu. Sante kwa sababu ya baraka hii kubwa ya ajabu ambayo umetupatia. Tuko tayari e Bwana kuhudumiwa na wewe. Mioyo yetu iko tayari e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Fikra zetu na miili yetu iko tayari e Bwana kuhudumiwa na wewe. Tunavyoanza siku ya kwanza, mfalme wa wafalme, anza na sisi e Bwana. Upako wa Alfa uwe pamoja na sisi, tembea na sisi kesho na siku ya Jumapili. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaziweka wakfu hizi siku tatu e Bwana. Hazitakuwa siku za kawaida, hazitakuwa siku ambazo tumezizoea, zitakuwa ni siku ambazo e Bwana zimetengwa kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mioyo yetu e Bwana, nafsi zetu, akili yetu na utashi wetu inatamani kukutana na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kuja mbele zako kwa mazoea, tunakataa kuja mbele zako e Bwana kwa uzoefu, tunakataa kuja mbele zako e Bwana kwa jinsi ya kawaida. Tunataka kuja mbele zako e Bwana kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Nguvu zako e Bwana katika jina la Yesu ziwepo kwenye hii madhabahu, ziwepo kwenye hii ardhi, ziwepo kwenye hili anga, katika jina la Yesu Kristo. Mpenyo wa kiungu uwe pamoja na sisi. Mbingu zilizo juu kwetu e Bwana zitufungukie, ardhi iliyo chini kwetu e Bwana itufungukie. Kila maapizo ya kwenye ardhi na kwenye anga ambayo ni kinyume na kusudi lako tunayaondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaisemesha ardhi hii, tunaisemesha anga la eneo hii ya kwamba lililo la kwako ndilo likasimame katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaombea hali ya hewa kwa siku hizi tatu e Bwana. Sante kwa ajili ya hali ya hewa nzuri ya leo, iwe hivi kesho pia e Bwana, iwe hivi na Jumapili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lisiwepo lolote e Bwana la kufanya tusije mbele zako, siwepo sababu yoyote ya kutuzuia tusiwepo mbele zako. Ikiwa inahitajika ruksa kazini, tupe ruksa. Ikiwa inahitajika ruksa kwenye biashara zetu, tupe ruksa. Tufanyie mazingira yatakayoturuhusu kuja kukuabudu, kukusifu na kujifunza toka kwako. Zaidi ya Bwana, tunachotamani mioyo yetu isibaki vile ilivyo. Kila neno lako litakalodondoka ndani yetu liwe limedondoka kwenye udongo mzuri, nalo likazae e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka yetu ya muda, pokea sifa zetu e Bwana, pokea e Bwana mioyo yetu. Tuko tayari kusikia toka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana, asante. Mnaweza mkachukua nafasi zenu, unaweza kukaa taratibu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati ukikaa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku tatu hizi za semina ambazo ametufanyia nafasi, na tunamwamini Mungu kutuonekania. Kama unaamini pamoja na mimi, mpigie tena Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Amen. Tuna somo ambalo tunatembea nalo kwa muda sasa kuanzia mwanzo wa mwezi wa 10 Karibu katika kila semina ambayo tumefanya, tumesukumwa kusema hilo somo kwa ratiba zilivyokuwa, ilikuwa tuwe tulishalimaliza, lakini kwa mapenzi ya Mungu halijaisha na tumepewa siku hizi tatu tena. Mimi naziita za bonus na Mungu ili tulimalizie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simshangilie tena Bwana Yesu. Amen. Kwa hiyo nitasema na wewe somo hili kwa siku hizi tatu ambazo Mungu anatupa, nikimwamini sana Mungu ya kwamba utukufu huu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza tulioanza nao. Amen. Kwa hiyo tupo leo, tutakuwepo kesho jioni kama kawaida. Jumamosi tunakaribia Jumapili. Kwa hiyo kesho tuwahi kidogo ili tuweze kupisha maandalizi ya ibada. Alafu tutamaliza siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili. Na ni neema sana ya Mungu ya kwamba tunapata nafasi ya kujifunza. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11. Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 10 na mstari wa 11, Biblia inasema, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu. Nimeenda hadi wa 12. Basi sawa, acha nimalizie. Kama sisi nasi tunavyowasamehe au tuwasamehevyo wadeni wetu. Lakini nataka mstari wa 10 na wa 11. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, utupe leo riziki yetu. Mstari hii miwili imejenga kichwa cha somo ambacho kinasema funguo za kukusaidia, funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu, funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi duniani. Funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Funguo, tarudia tena, somo ni refu kidogo lakini tarudia. Funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu, hazina za mbingu ili uishi. Hizi hazina za mbingu zikifunguka ili uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani, maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Ukisoma hii Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 na wa 11 ambao nilikusomea, na kama umekuwa ukifuatilia mafundisho yaliyopita, nimewahi kukufundisha kwamba sala ya Bwana ni sala ya kimnyororo, sala ambayo maombi ya ombi ya pili utimilifu wake unategemea maombi yaliyotangulia. Kwa hiyo ni ngumu sana ombi la pili la sala ya Bwana kutimia kama lile la kwanza halijatimia, na nimefundisha hiyo nafikiri miezi ya mwanzo wa mwanzo wa mwaka huu, na nikakuonyesha jinsi ilivyo ya kimnyororo. Nikakwambia kwa mfano, ombi la kwanza linasema Baba yetu uliye mbinguni, na Mungu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anawaambia basi ninyi salini hivi. Kwa hiyo alikuwa anaongea na kundi maalum la watu, ninyi salini hivi. Sio kila mtu anatakiwa kusali sala ya Bwana, basi ninyi salini hivi. Alafu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hiyo ni sala ambayo watu ambayo Mungu ni baba yao aliye mbinguni pekee wanaweza wakaiomba na ikawa ina matokeo. Si kila mtu, ni wale ambao ni watoto, ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu pekee wanaweza wakaomba sala ya Bwana ikawa na matokeo. Wengine wanaweza wakaomba lakini sio na matokeo unaotarajia. Kwa hiyo unaona lile ombi tu la kwanza, Baba yetu uliye mbinguni, maana yake ni matokeo ya kujibiwa kwa ombi fulani, ya kwamba umeokoka, umempokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako, na kwa hiyo unaweza ukamuita Baba, ukawa na huo uhusiano. Alafu ombi linalofuata, jina lako litukuzwe. Unagundua ya kwamba hauwezi kutukuza jina la Mungu usiyemjua. Ili jina la Mungu litukuzwe, lazima awe amekuwa baba yako. Sasa unaweza ukamtukuza. Warumi 1:21 inatuambia namna hiyo.
Na kama ukimjua Mungu kama baba yako, usipomtukuza, Warumi 1:21 inatuambia inahesabika kwako kuwa ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ulipomjua ilitegemewa umtukuze. Kumtukuza ni kumfanya ajulikane. Bwana Yesu asifiwe. Kumfanya ajulikane. Na mistari mingine ya Biblia, mahala pengi kwenye Biblia, labda mara mbili mara tatu, kwa ushuhuda wa Yesu mwenyewe amesema yeyote atakayemwonea aibu duniani naye atamwonea aibu mbele ya baba zake. Kwa hiyo, kwa nini akuonea aibu mbele ya baba asikusemee? Kwa sababu wewe ulimwonea aibu duniani. Maana yake ulipomjua tulitegemea umfanye afahamike. Sasa kwa sababu umemwonea aibu, umemfanya asifahamike. Na kwa hiyo kwa sababu umemfanya asifahamike, yeye naye anakuonea aibu. Biblia inasema mahali pengine pia malaika mbinguni nao watakuonea aibu, hawatakutumikia. Kwa nini? Kwa sababu umemwonea aibu Yesu. Umemjua ya kwamba ni Yesu, lakini haujawa na ujasiri wa kumtangaza. Na kwa hiyo jina lake halijatukuka kwa sababu umegoma kumtukuza. Warumi 1:21 anasema hiyo ni dhambi, na ndio maana Biblia inasema kuna hatari ya kwamba usione mbingu kwa sababu ya kumwonea Mungu aibu. Maana yake nini? Unapomjua Bwana tunategemea umtukuze. Kwa hiyo kama haumjui hauwezi kumtukuza, na kwako inaweza isihesabiwe kuwa dhambi, kwa sababu ni Mungu usiyemjua. Na ule mtiririko unaendelea. Sasa mstari wa 10 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo unaona ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo yako mbinguni. Kuna mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako ambayo yako mbinguni, na sasa yanatakiwa yatimizwe duniani vile vile kama yanavyotimizwa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Ukifumba macho yako ukafikiria ya kwamba mbinguni nini utakikuta, hicho ambacho unafikiria unatakiwa ukikute mbinguni, hayo maisha ambayo unafikiria unatakiwa uwe nayo mbinguni, huu mstari unasema hayo hayo unaweza kuyaomba yakatokea duniani hapa ukiwa bado uko duniani, kabla hujaenda mbinguni unakotaka kwenda. Kwa hiyo Mungu amekusudia uishi maisha mazuri ya kimbingu duniani kabla ya kwenda mbinguni. Ndio maana ya huu mstari. Alafu anasema ukiishi hayo maisha, moja ya kitu ambacho kinaachiliwa mstari wa 11, utupe leo riziki. Kwa hiyo riziki, hali yako ya kiuchumi iko ili kukuwezesha kuishi maisha mazuri duniani kama vile mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa maswali kama mawili nataka tuyajibu leo, maswali labda kama mawili. Swali la kwanza, kulingana na kichwa cha somo letu, nataka tujibu swali la kwa nini mbinguni au kwa nini mbingu. Tunasema funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu. Kwa nini mbingu? Swali la kwanza ambalo nataka tulijibu leo kabla sijakutembeza kwenye funguo. Na wale ambao unatufuatilia tayari tumeshajifunza funguo kama tatu. Tumeshajifunza funguo tatu tayari. Maeneo mengine ambayo tunafanya semina, sio dhamira yangu wala msukumo wa Roho Mtakatifu tuzirudie hapa. Kwa hiyo kama again una simu janja kama ambavyo tunasisitiza, unaweza ukaenda kwenye mtandao wa YouTube ukatafuta kujifunza, lakini tayari tumeshajifunza funguo tatu. Kwa hiyo hapa tunataka kuachia funguo mbili kati ya tano ambazo Mungu ananipa kusema. Na kote utaona tumesisitiza ya kwamba hizi funguo zinaweza kukusaidia kufungua hazina za mbingu, hazina za mbingu. Kwa nini mbingu? Swali la kwanza la msingi ambalo nataka tujibu leo kabla sijakupa funguo. Alafu swali la pili nataka tujibu kwa nini utoshelevu wa kiuchumi duniani? Kwa nini utoshelevu wa kiuchumi duniani? Tutaenda kwa sababu nyingi sana, lakini nitakupa angalau sababu moja mbili zikusaidie kuona kwa nini mbingu, kwa nini hazina za mbingu, lakini kwa nini utoshelevu wa kiuchumi duniani. Na utaona majibu kama matatu au mambo kama matatu manne. Kwa nini mbingu? Kwa nini hizi hazina tunazozungumza na ili somo ambalo tumepewa ni hazina za mbingu? Utaona sababu kubwa kama tatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mbingu zimebeba hazina au zina hazina ambayo unaihitaji Ili kuishi maisha ya utoshelevu kiuchumi. Mbingu zimebeba hazina au zina hazina ambayo unaihitaji ili kuishi maisha ya kiuchumi duniani. Nataka tujibu swali, kwa nini funguo za mbingu? Kwa nini mbingu? Kwa sababu ziko hazina maeneo mengi kama ambavyo nitakuonyesha baadaye kidogo, lakini tunazungumzia mbingu kwa nini? Moja ni kwa sababu mbingu ina hazina ambazo unahitaji zifunguke ili uweze kuishi maisha ya utoshelevu kiuchumi. Zisipofunguka ni ngumu sana kupata mafanikio ya kiuchumi. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ya 28 mstari wa 12 ndivyo anavyotuambia. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa 12 anatuambia waziwazi ya kwamba mbingu imebeba hazina. Biblia inasema ukianzia ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 14 sura ya 28 ya Kumbukumbu la Torati ni baraka ambazo Mungu alikuwa anaachia kama tukitii na kuziishi sheria zake. Lakini mstari wa 12 anaendelea kwa hizo baraka na unasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Kwa hiyo Mungu, moja ya baraka ambayo anataka kukupa ni kukufunulia hazina yake nzuri. Alafu angalia hii hazina, haachi tuitafute ni nini, anaitafsiri, anasema nayo ni mbingu. Kwa hiyo kuna hazina nzuri ya Bwana ambayo jina lake linaitwa mbingu. Na anasema Mungu akikubariki, akikufunulia hii hazina yake nzuri ambayo ni mbingu, sasa unaona mvua inakuja kwa nchi yako kwa wakati wake, na anabariki kazi ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi. Anataja baraka nyingi, utakopesha wala utakopa, baraka kadhaa anazitaja. Lakini msingi wa hizo baraka zote ni kwa sababu mbingu ni hazina. Kwa hiyo unapotazama uumbaji wa Mungu, ukaona mbingu, ukaona nchi, usione tu zimeumbwa kama mapambo ya dunia. Moja ya sababu zipo ni mipaka ya kiutawala, lakini sababu nyingine unaona Kumbukumbu 28:12 anatuambia zimefunga hazina, ni hazina nzuri ya Mungu. Na kwa hiyo unahitaji ifunguke. Ikifunguka umepata hiyo hazina ambayo imefichwa kwenye mbingu. Ukiangalia sura ya 49 kitabu cha Mwanzo, sura ya 49 kitabu cha Mwanzo mstari wa 22 na kuendelea, baraka za mzee Yakobo kwa watoto wake, anatuonyesha pamoja na maeneo mengi ya Biblia ya kwamba baraka ziko katika maeneo matatu ambayo Mungu amempa mwanadamu kutawala. Utakumbuka kwenye somo la mfungo wa siku 40 tulivyokuwa tunajifunza kwamba Mungu ametupa utawala wa anga ambayo ni mbingu tunaita, ametupa utawala wa ardhi ambayo ni nchi, ametupa utawala wa chini kuzimu, chini kuzimu. Kwa hiyo huko vilindini kuna baraka, na kwenye maeneo yote haya matatu Mungu ameweka hazina za kukufanikisha. Sura ya 49 kitabu cha Mwanzo mstari kuanzia wa 22, Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matu yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia wakamudhi, lakini upinde wake ukakaa imara, mkononi mwake ikapata, mikono yake ikapata nguvu. Kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji yeye jiwe la Israeli. Mstari wa 25, angalia jinsi anavyosema. Anasema, naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia, ambaye ni Mungu wetu, ambaye ni baba yetu. Anasema kwa huyu Mungu ambaye atatusaidia, alafu anataja mibaraka. Anasema kwa mibaraka ya mbinguni juu. Kwa hiyo kuna mibaraka kwa ajili yako ambayo Mungu wako ameiweka na ameifungamanisha na mbingu, sawa sawa na Kumbukumbu 28:12. Mbingu ni hazina nzuri na kuna mibaraka ambayo imefunganishwa na mbingu. Kwa hiyo unahitaji hiyo ili ufanikiwe. Angalia, anasema kwa mibaraka ya vilindini vilivyo chini. Kwa hiyo pia kuna baraka ambazo ziko chini vilindini. Maana yake chini ya hii ardhi kuna mibaraka, kuna hazina ambazo Mungu ameweka kwa ajili yako. Ndio utajua mistari kama ya Ayubu 20:15 jinsi anavyosema. Anasema amemeza mali naye atayatapika. Mungu atayatapisha mali ambayo nini? Ardhi au vilindi vimemeza.
Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu, utapewa mali zilizofichwa mahali pasiri pa giza. Biblia inasema Mungu atavunja vunja mapingo ya chuma na malango ya shaba ili kukupa mali zilizofichwa katika giza. Kwa nini? Kwa sababu ziko zimefichwa vilindini. Na kwa hiyo kuna baraka zako kwenye anga au kwenye mbingu unahitaji kuhusiana nazo. Kuna baraka zako kwenye ardhi unahitaji kuhusiana nazo. Kuna baraka zako chini ya ardhi zimefichwa. Kwa hiyo ili uwe na utoshelevu wa kiuchumi, kumbuka tunavyozungumza utoshelevu wa kiuchumi, tunaongea maisha ya kuwa na ziada. Unafanikiwa na una ziada, unahitaji hizo hazina za vilindini ziweze kufunguka. Na Mungu atupe neema hiyo katika hizi siku tatu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ya kwamba kila kilichofichwa kifunguke na kiwe sehemu yako katika jina la Yesu. Lakini anasema tena mibaraka ya maziwa na ya mimba. Kwa hiyo unaona kuna mibaraka wa aina ya tatu, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Maana yake ni mibaraka ya wazazi, ni mibaraka ya wazazi, na wazazi wako duniani. Ndio maana Biblia inatuagiza tumheshimu baba na mama ili tuwe na heri, tupate kuwa na siku nyingi. Kwa hiyo heri ni mafanikio ya kiuchumi, heri ni kustawi, ni baraka. Na Yakobo anavyombariki Yusufu anamwambia pia hizo baraka unazihitaji. Kwa hiyo unaona kuna baraka katika mbingu, kuna baraka kwenye ardhi hapa duniani ambazo wazazi wamefunga, na kuna baraka chini ya ardhi vilindini ambazo unahitaji zote kwa pamoja zikutumikie ili kufanikiwa. Lakini sisi somo letu tunajikita kwenye hazina zilizoko kwenye mbingu. Kwa hiyo nitaka nikuonyeshe, pamoja na kwamba somo linasema hazina za mbingu, ziko hazina maeneo mengine ardhini, ziko hazina chini ya ardhi. Na kwa nini mbingu? Kwa sababu ina hazina. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili, kwa nini mbingu? Kwa nini mbingu? Ni kwa sababu kuna amri ambazo mbingu imeamriwa. Kuna amri au kanuni ambazo mbingu imeamriwa, na hizo tukizijua zinatupa kumiliki, zinatupa kutawala katika nchi. Kwa hiyo unahitaji kujua funguo hizi kwa sababu ni moja ya amri, ni moja ya kanuni ambazo mbingu zimeamriwa, ili ukiishi kanuni ya kujua funguo, mbingu zifunguke zikupe mafanikio. Biblia imesema waziwazi ya kwamba unahitaji kujihusianisha na kujua hizi kanuni, hizi amri ambazo mbingu imepewa. Ukizijua ndio uzitumie ili kufanikiwa duniani. Ayubu sura ya 38 mstari wa 33. Ayubu sura ya 38 mstari wa 33, moja ya eneo analotuambia. Anauliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza, je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Kwa hiyo mbingu ina sheria, ina amri ambazo imepewa. Kipengele cha pili cha mstari wa Ayubu 38:33 kinauliza swali tena, je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake katika nchi? Maana yake ni kwamba ili uweze kutumia hazina ambazo ziko kwenye mbingu, unahitaji kuthibitisha mamlaka ambayo hizo mbingu zimepewa katika nchi. Na hauwezi kuthibitisha hayo mamlaka kama haujajua kanuni zenyewe zilizo katika mbingu. Sasa kwanza lazima uone kuna kanuni ambazo mbingu imepewa. Ukishazijua, ukatafuta ukazijua, sasa uzitumie kwenye nchi ili uweze kuwa na mamlaka. Ndivyo translation inavyosema. Kuthibitisha mamlaka yake ni kwamba ujitwike hizo sheria, uziishi, alafu uzitumie hapa duniani kama mtu mwenye mamlaka, ili dunia ipigane upande wako na kukupa mafanikio ya kiuchumi. Haleluya. Sasa moja ya hizo amri, moja ya hizo kanuni ambazo mbingu imeamriwa ni kanuni ya mbingu kuwa wazi au kuwa imefungwa. Kanuni ya mbingu kuwa wazi au kuwa imefungwa. Na kwa hiyo unahitaji ufunguo ili ufungue mbingu ziwe wazi. Kwa nini? Kwa sababu kikanuni mbingu zinaweza kufungwa, mbingu zinaweza kufunguliwa. Zikifungwa maana yake hazina imefichwa, hauwezi kufanikiwa. Zikifunguliwa maana yake umepewa access, umepewa mpenyo wa kufika kwenye hazina nzuri ya Mungu ambayo ni mbingu, na kufikia hizo hazina za mbingu ili uitumie hayo mamlaka uliyopewa kuishi maisha mazuri ya kiuchumi duniani. Kwa hiyo tunajifunza funguo za kufungua hazina za mbingu kwa sababu kuna kanuni, kuna amri nyingi ambazo mbingu zimepewa. Moja wake, mbingu zinahitaji kukufunukia, ziwe wazi. Na kama unafuatilia pia, sikumbuki kama hapa tumewahi kufundisha, lakini kule kwenye YouTube kuna faida labda 10 au 11 ambazo tumefundisha za mbingu zikikufunukia, mbingu zikiwa wazi, unaona faida kama 10 au 11 ambazo tayari tumefundisha unazozipata. Lakini mbingu kufunuka au kufungwa yenyewe ni kanuni. Yenyewe ni kanuni. Kwa hiyo unahitaji kuijua na kuitumia ili uwe na mafanikio ya kiuchumi. Danieli sura ya 4 mstari wa 25 na wa 26 anathibitisha pia jambo hili. Danieli sura ya 4 mstari ule wa 25 na wa 26 ndicho ambacho Danieli alikuwa anamwambia mfalme kipindi kile baada ya kuwa amepewa adhabu ya kukaa nyakati 7 nje ya kiti chake cha ufalme na baadaye arejeshwe. Sheria aliyopewa au sharti alilopewa ni kwamba hatarudi ikulu, hatarudi kwenye kiti chake mpaka pale atakapojua ufunguo, mpaka pale atakapojua kanuni ambazo Mungu ameziweka hapa duniani za jinsi ambavyo mtu anatakiwa kuhusiana na mbingu. Angalia sura ya 24 Danieli mstari wa 25 na 26. Biblia inasema ya kuwa utafukuzwa mbali na wanadamu na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni, nawe utalazimishwa kula majani kama ng'ombe, nawe utatiwa maji kwa umande wa mbinguni, na nyakati 7 zitapita juu yako. Alafu anasema nini kitatokea ili badiliko lije? Anasema hata utakapojua ya kuwa aliye juu ndiye anayemiliki katika ufalme wa wanadamu, naye humpa yeye amtakaye awaye yote. Mstari wa 26 unasema waziwazi, na kwa kuwa aliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako. Angalia, anasema baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. Mbingu ndizo zinatawala. Ayubu 38:33 ambayo nilikupatia inasema, je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake duniani? Mfalme aliondolewa mamlaka na akaambiwa mamlaka yako yatarudishwa pale tu utakapojua ya kwamba kuna amri ambazo mbingu zimeamriwa, na hizo amri ukizijua sasa uweze kuzitumia duniani. Amri yenyewe mojawapo ambayo tumeambiwa hapa, mbingu ndizo zinatawala. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unajua moja ya amri ambayo au kanuni, unahitaji mbingu iwe wazi. Kanuni ya pili unayoiona hapa, ujue ya kwamba mbingu zimepewa mamlaka ya kiutawala na ndizo zitatawala duniani. Kwa hiyo lazima tujue funguo za kufungua hazina ambazo ziko kwenye mbingu, kama tunataka utawala, kama tunataka mamlaka, kama tunataka utoshelevu wa kiuchumi na kuishi maisha ya ushindi kiuchumi, tunahitaji kujua funguo ambazo zimeficha hizi hazina za mbingu, ili zikifunguliwa, kama mbingu ndizo zinazotawala, mbingu zikifunguka, tuna uhakika maeneo mengine ya dunia hii, ya chini ya dunia, nayo yataitika kutumika upande wetu, na hiyo liwe ni fungu letu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu akujalie kujua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala katika jina la Yesu. Mungu akujalie kujihusianisha na mbingu kiutawala katika jina la Yesu. Unajua mwaka huu tulisema ni mwaka wa kumiliki na kutawala, na unaisha. Mimi sijui wangapi wamemiliki na wametawala. Success anacheka. Sijui wangapi wamemiliki na kutawala, lakini ni mwaka ulikuwa kukaa kwenye nafasi zetu wa kumiliki na kutawala. Na unajua naweza nisiwe na wewe mwisho wa mwaka, lakini Mungu ameshatusemesha mwakani ni mwaka wa ongezeko mara 1000 katika jina la Yesu. Sasa ili uwe na ongezeko mara 1000, jua ya kwamba huu utawala wa dunia ni wa Mungu, naye anampa yoyote atakaye, lakini ni yule atakayejua ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na funguo za kukusaidia ili uwe na ongezeko mara elfu katika kila eneo la maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sababu ya tatu, kwa nini funguo za mbingu? Kwa nini funguo za mbingu? Kwa nini tunazungumza mbingu na wakati nimekuonyesha kuna hazina duniani, kuna hazina pia chini ya nchi? Tunajifunza mbingu kwa sababu ya sheria ya mtiririko wa majibu ya maombi. Sijui kama umewahi kujua au kuona kwenye Biblia ya kwamba kumbe kuna mtiririko wa majibu ya maombi pale unapotaka kuomba maombi ya kimamlaka, ikiwepo eneo lako la kiuchumi. Na niliposoma mstari nilishangaa, lakini kikanuni Biblia inafundisha ya kwamba unapoomba umiliki au utawala ikiwepo eneo la kiuchumi, Mungu anaachia hayo majibu kwanza kwenye mbingu. Huo ndio mnyororo wa mtiririko wa majibu. Mungu, Biblia inasema atajibu kwa mbingu. Kwa hiyo mbingu zitapokea majibu ya maombi yako. Alafu mbingu zitapeleka hayo majibu ya maombi kwenye nchi. Kwa hiyo nchi itapokea majibu ya maombi yako na itaitika. Itaitika kwa nani? Kwa yule anayeomba. Kwa hiyo kama unatazamia majibu ya maombi, sehemu ya kwanza ya kujihusiamanisha nayo na kuona ya kwamba ikiachia maombi yako ni mahusiano yako na mbingu na amri za mbingu. Mungu akijibu, akajibu kwa mbingu na mbingu zimefungwa, uwe na uhakika utapata majibu ya maombi yako. Mungu akijibu kwa mbingu na wewe haukubali ya kwamba mbingu ndizo zinatawala, ambako ni kiti cha enzi cha Mungu, uwe na uhakika utapata majibu ya maombi yako. Kwa hiyo unahitaji kujua mtiririko wa majibu ya maombi ulivyo, ili ujiweke kwenye nafasi ambayo unaposikiliza maombi yako unatathmini uhusiano wako na mbingu. Haleluya! Na mbingu zikijibu, zinajibu kwa nchi. Kwa hiyo mbingu ikijibu au maombi yako yakijibiwa, sehemu ya kwanza yanayoenda kuhuisha, kuactivate ni kwenye mbingu. Mbingu zinafungua hazina yake. Zikiifungua hiyo hazina, zinaituma kwa nchi. Nchi inapokea oda, mamlaka kutoka kwenye mbingu. Alafu nchi inakujibu wewe. Haleluya! Ndio maana ukisoma Biblia maeneo mengi, Musa akiwaambia wana wa Israeli wakati anafanya nao agano, akawaambia nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo. Hiyo Kumbukumbu sura ya 30 mstari nafikiri wa 19. Aliongea kama mara mbili, nafikiri na sura ya 32. Anawaambia nazishuhudiza mbingu na nchi hivi leo. Kwa nini? Kwa sababu kikanuni Mungu akitaka kujibu maombi yako anaachia kwa mbingu. Mbingu inaisemesha nchi ya kwamba huyu jamaa anastahili kupata majibu yake. Nchi ikikubali, sasa inakujibu wewe ambaye ni mtu wa Bwana. Kwa hiyo unahitaji hazina zilizoko katika mbingu zifunguke. Kwa sababu zikifunguka hizo zinahuisha zile za nchi na za kwenye vilindi, na zote zinakuwa sehemu yako. Haleluya. Mwanzo sura ya 2, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inavyozungumza habari za Mungu alivyomaliza kuiumba mbingu na nchi. Mstari mmoja unasema, nayo nchi ilikuwa haijamea, miche ya kondeni ilikuwa bado haijamea. Kwa nini? Anasema kwa sababu umande wa mbinguni ulikuwa bado haujaishukia nchi. Nchi ilikuwa haijanyeshewa mvua. Kwa hiyo haijalishi nchi ina rutuba kiasi gani au ina mbegu kiasi gani, majibu ya kwamba itachipuza ilivyo navyo, lazima mbingu icheke, lazima mbingu ifungue. Mbingu ikifungua ikaleta mvua, sasa ardhi inaweza kuchipusha yale ambayo inayo kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya mvua itoke mbinguni. Tukiomba kuna ukame, kinachofunguka cha kwanza ni mbingu. Imesikia maombi yetu, Mungu amejibu, mbingu zinafunguka. Mbingu zikifunguka zinaachia mvua. Mvua ikija kwenye ardhi inaisemesha ardhi ichipushe kile ambacho kiko kwenye ardhi, ambacho wewe unapata matokeo yake. Kwa hiyo kwa nini hazina za mbingu? Kwa sababu Tukihangaika na mbingu zikafunguka, hazina za duniani, hazina za chini ya ardhi, lazima nazo zitapigana upande wetu. Kwa hiyo ni ufunguo mkubwa ambao unahitaji kujihusiamanisha nao. Haleluya. Ile Zaburi ya 50 mstari wa 4 nafikiri. Zaburi ya 50 mstari wa 4, na ndio Biblia inavyosema. Anasema katika hukumu atawaita mashahidi wake ambao ni mbingu na nchi. Ataziita mbingu na nchi ili kushuhudia. Kwa hiyo unahitaji kujua ya kwamba unahitaji kujihusiamanisha au kujua funguo za hazina za mbingu, kwa sababu mbingu ikifunguka inahuisha maeneo mengine ambayo yamebeba hazina zako. Angalia pamoja na mimi mstari ambao tunaupata kwenye Hosea sura ya 2. Hosea sura ya 2. Hosea ni baada ya Danieli. Ukitoka Danieli, kitabu kinachofuata ni Hosea. Sura ya 2 mstari wa 21 na ule mstari wa 22 ndivyo anavyotuambia. Hosea sura ya 2 mstari wa 21 na wa 22. Angalia oda ya mtiririko au mtiririko wa majibu ya maombi ulivyo. Mungu akikujibu anajibuje? Angalia, anasema mstari wa 21, Hosea sura ya 2, tena itakuwa siku hiyo nitaitika, asema Bwana. Yaani watu wanamuomba Mungu na Mungu anasema siku hiyo mtakaponiomba nikiamua kuwajibu nitaitika. Maana yake nitajibu maombi yenu, asema Bwana. Alafu angalia anavyosema, anasema nitaziitikia mbingu. Nitaziitikia mbingu. Kwa hiyo ukiomba, Mungu akisikia maombi yako anasema majibu yanapelekwa kwenye mbingu. Nitaziitikia mbingu. Alafu anasema nazo mbingu zikishaitikiwa, nazo zitaiitikia nchi. Kwa hiyo kikanuni, unapoomba mbingu zinapokea majibu ya maombi yako, nazo zinapeleka yale majibu kwenye nchi. Anasema utakapoomba nitasikia, nitaitika, na nikiitika majibu yataitika kwa kupelekwa kwenye mbingu. Mbingu nazo zitapeleka katika nchi. Mstari wa 22, nayo nchi, angalia, itaiitikia. Kwa hiyo nchi nayo inajibu kwa hazina ambazo Mungu ameweka kwenye nchi. Anasema itaitikia nafaka. Nafaka itaitikia divai na itaitikia mafuta. Na unajua nafaka kibiblia ni nguvu. Ni nguvu. Kwa hiyo Biblia inavyosema Kumbukumbu 8:18, Mungu anakupa nguvu ya kupata utajiri. Hapa Hosea anasema kwa lugha hii ya picha ya kwamba nitaitikia nafaka. Kwa hiyo Mungu atakupa nguvu. Anapozungumza habari ya divai, anazungumza habari ya furaha ya rohoni au ya nafsi. Kwa hiyo hakutakuwa na huzuni, hakutakuwa na kuugua kwa moyo. Michongoma na miiba ambayo ni mateso katika uzalishaji hayatakuwepo. Ndio maana ya divai. Divai ni kicheko, ni kwa ajili ya kuburudisha moyo. Kwa hiyo maana yake kuhenya, neno la Kiha nafikiri, si kama eti Kiswahili ni hivyo hivyo, kuhenya, eh? Ni hivyo hivyo eh? Kusumbuka. Kusumbuka kunakuwa hakupo, kwa sababu Mungu aliumba ufanikiwe kwa kutumia akili na sio nguvu. Kwa hiyo unaanza kutokuwa na mateso katika kupata riziki. Divai ni burudiko, na mafuta unajua ni upako. Unakuwa una upako wa Roho Mtakatifu juu yako wa kukusaidia kuona fursa na kupokea fursa za Bwana. Kwa hiyo nchi ndio imebeba kukuitikia kwa hivyo vitu. Anasema nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta. Alafu angalia hivyo vikiitika, ambavyo ni hazina, vikifunguka, mtiririko wa 4 anasema na hivyo, yani hivyo vitu vitaitikia Yezreeli. Yezreeli. Yezreeli, tafsiri rahisi ya neno Yezreeli ni watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio maana ya neno Yezreeli. Kwa hiyo unaona, ukiomba, unapotafuta kufanikiwa kiuchumi, Mungu anachofanya ni nini? Anajibu kwa mbingu. Kwa hiyo lazima ung'ang'ane kujua funguo na kanuni za hazina zilizo katika mbingu. Sasa hizo zikifunguka zinaitika katika nchi, nchi nayo inafunguka. Nchi ikifunguka inakupa nguvu ya kupata utajiri, inakupa burudiko la moyo na kuondoa maumivu ya kutafuta Kiuchumi. Hiyo ni Isaya 45:1-3 anatuambia wazi. Ili ikiitika hiyo inakupa upako, nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo hakuna nguvu za giza zinaweza zikazuia mafanikio yako ya kiuchumi. Na Biblia inasema hapo watu wa Mungu wanakuwa wamepokea majibu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na funguo za kufungua hazina za mbingu ili haya maeneo mengine yapate kufunguka. As long as ile tu ya kwamba mbingu bado zimefungwa, utapata tabu sana kufanikiwa kiuchumi duniani. Haleluya. Haleluya. Najua nakwambia jambo gumu sana, lakini chukua, tembea nalo. Unahitaji hiyo. Danieli sura ya 9 sura ya 10 alipojibiwa maombi yake, unajua nini kilitokea? Kiduniani aliona hajajibiwa maombi. Siku 21 za kufunga zimeisha. Siku 3 zaidi amekaa hajaona majibu ya maombi yake. Baada ya siku ya 24, siku ya 24 ndiko malaika Gabrieli anakuja, anamwambia Danieli, toka siku ya kwanza ulipotia moyo wako nia, ulijibiwa kwa sababu unapendwa sana. Lakini hapo juu kuna mkuu wa Uajemi amenipinga. Kwa siku 21 amenipinga mpaka Mikaeli alipokuja kunisaidia. Ndio nimepata mpenyo. Hiyo vita imepigana siku 3 zaidi baada ya maombi yako. Ndipo nikaachiliwa, mbingu zikafunguka, nikapata mlango, nikapata dirisha la kuja duniani kukujibu maombi. Na anasema hiyo vita haijaisha, kwa sababu ninarudi hapo juu tena kuendelea kupigana ili nirudi nilikotoka. Kwa nini? Kwa sababu ninavyorudi kuna mkuu wa Uyunani naye yupo. Tunaendelea. Kwa hiyo unaona ni vita unapoomba. Ukijibiwa usifikiri vita imeisha, vita inaendelea. Ukishapokea maombi yako usifikiri vita imeisha, vita inaendelea. Haleluya. Haleluya. Lakini angalia hii vita ilifunga nini? Haikufunga ardhi, haikufunga vilindi. Hii vita ilikuwa imezuia mbingu zisiachie. Mbingu zisiachie. Kwa nini? Kwa sababu ukipenya kwenye mbingu, ardhi na vilindini ni rahisi mno kuvitiisha. Haleluya. Ndio maana anayesimamia mbingu anaitwa mkuu wa uweza wa anga. Ana mamlaka kwenye hilo anga. Anataka kujifananisha na Mungu kwa sababu mbingu ya tatu ndio kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo akisema amin, yeye anataka kupinga kutoka kwenye anga huko huko ndiko upinzani mkubwa uliko. Kwa hiyo ili ufanikiwe kiroho ikiwemo kiuchumi, unahitaji hazina zilizo kwenye mbingu ziachiliwe. Hizo zikiachiliwa zita trigger, zita activate, zitauisha zile zilizoko kwenye nchi na zile ambazo ziko vilindini, zote zipigane kwa ajili yako na uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi kabla mwaka huu haujaisha, ili iwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa Mungu hamna kuchelewa. Siku chache zilizobaki, ikiwa hizi siku 3 ambazo tunafanya semina, Mungu akuonekanie na hazina za mbingu ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako zikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Kila kibali kilichoibiwa kirudishwe katika jina la Yesu Kristo. Utaji mbovu wa ibilisi uliowekwa kwenye paji lako usiwe sehemu yako tena katika jina la Yesu. Ninakutangaza ya kwamba wewe ni moto ulao, na kila adui atakapokutazama aone miale ya moto ikitoka kwenye paji lako la uso na sehemu zako za mwili na familia yako katika jina la Yesu. Hakutakuwa na uchawi wala uganga kwa ajili yako na juu yako mwisho huu wa mwaka, na hata unapoingia mwakani uingie kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Upokee ongezeko mara elfu kama lilivyo agano la Mungu kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Hilo ni swali la kwanza tulikuwa tunalijibu kwa sababu kubwa tatu. Kwa nini tunazungumza funguo za hazina za mbingu? Kwa nini? Moja, kwa sababu mbingu zimebeba hazina nzuri, Kumbukumbu 28:12. Kwa hiyo unahitaji hizo hazina. Mbili, ni kwa sababu kuna amri, kuna kanuni ambazo mbingu zimeamriwa. Na Biblia inasema Ayubu 38:33, unahitaji kuzijua na utumie mamlaka yake hizo kanuni ili uishi maisha mazuri duniani. Mbili angalau nimekupa leo. Moja, kanuni ya mbingu kuwa wazi. You need open heaven. Unahitaji mbingu ziwe wazi. Ndio maana Yesu kabla hajafanya huduma yake duniani, moja ya kitu alichopambana nacho ni kuhakikisha mbingu zimemfunukia.
Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu, hauendi kokote duniani kama mbingu zimefungwa juu yako. Alivyobatizwa Yordani, Biblia inasema akitoka kwenye maji ya Yordani naye akiomba, Luka anatuambia 3:21, mbingu zikamfunukia. Mbingu zikamfunukia. Wainjili karibu wote wametuambia hiyo habari. Roho akaja kama ua, nguvu za Roho Mtakatifu. Hosea 2:21-22 nimekusomea, inatuonyesha namna hiyo hiyo. Kwa nini? Ili imthibitishe katika ulimwengu ya kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana na kwamba malango ya kuzimu hayawezi kumshinda. Alipambana kwa maombi, alipambana kwa kubatizwa kwa utakatifu, alitafuta ule mpenyo mpaka mbingu zimfunukie. Kwa nini? Ni ufunguo mkubwa, na hiyo ni amri ya Bwana. Danieli, nilikupa amri ya pili au kanuni ya pili ya mbingu, ya kwamba lazima ujue ya kwamba mbingu ndizo zinatawala. Mbingu ndizo zinatawala. Ukipenda unaweza kuongeza hii ya tatu nimekupa saizi, ya kwamba maombi yanajibiwa kwa mbingu. Kwa hiyo ni muhimu ujihusianishe na mbingu. Maombi yanajibiwa kwa mbingu. Hosea 2:21 hadi 22. Ni muhimu ukajihusianisha kwa mbingu. Unaweza kuwa unalalamika maombi yako hayajajibiwa. Ukweli ni kwamba yamejibiwa, lakini mbingu zimefunga, mbingu zimezuia. Na Biblia inasema mahali mengi, Mambo ya Walawi 26 anatuambia namna hiyo. Moja ya kitu kinafunga mbingu ni dhambi. Kwa hiyo kadri unavyofanya dhambi, mbingu juu yako zinakuwa kama chuma, ardhi inakuwa kama shaba, zinafungwa, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo lazima utafute open heaven, utafute mbingu kuwa wazi. Mbingu ikisha kuwa wazi, huko ndani kuna hazina ambazo zinaitwa hazina za mbingu, hizo zikufanikishe kiuchumi. Sababu ya tatu nimekwambia ni mtiririko wa kimaombi, wa majibu ya maombi yako. Hosea sura ya 2 21-22, Mungu anasema ukiomba atakuitikia. Lakini angalia, hakujibu moja kwa moja. Anasema nitaziitikia mbingu, mbingu zitaitikia nchi, nchi itakupa nguvu, itakupa furaha ya moyo, itakuondolea mateso na maumivu, itakupa upako wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kufanikiwa. Anasema na hivyo vikishakuja vitawaitikia watu wangu. Wewe nikwambie ni kama haijakaa vizuri hivi, kwa sababu ungetegemea mstari unavyosema nchi nayo itaitikia. Biblia inasema hivyo, nayo nchi itaitikia nafaka, itaitikia divai, itaitikia mafuta. Ungesema hayo ni mafanikio. Hayo ni mafanikio. Swali ambalo nataka ujiulize, alafu Biblia inasema nayo itawaitikia Israeli. Maana yake ukipata mafuta, ukipata nafaka, ukipata divai, ni kama vile hujapata, ni kama vile hujajibiwa. Vipo ili vikusaidie kujibiwa. Kwa sababu anasema ukishakuwa na hivi navyo vinawaitikia watu wangu. Haleluya. Sasa nikienda huko sitatoka, lakini uone ya kwamba kuna mtiririko wa kimaombi. Vipi Jackie? Nasikia moyoni moyoni nasema nachoka Jackie mimi. Haleluya. Amepumua kwa pumzi ya kusema nimechoka, yani unanichanganya. Haleluya. Haleluya. Swali la pili ambalo nataka tujibu leo, kesho nitakupa ufunguo mmoja na Jumapili nitakupa ufunguo mmoja. Lakini swali la pili la msingi ambalo tunataka kujiuliza, tumesema somo linasema funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbingu ili uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Kwa hiyo unaona ya kwamba Mungu amekusudia uishi maisha mazuri duniani. Mathayo ile sura ya 6 nimekusomea mstari wa 10 na wa 11. Mungu anasema mapenzi yako, tuombe ya kwamba mapenzi yake yatimizwe duniani kama mbinguni. Alafu tupate riziki yetu, tuwe na utoshelevu wa kiuchumi. Kwa hiyo unahitaji kuishi vizuri duniani kama mbinguni. Napenda mstari ambao nimekuwa nikiutumia wa Marko sura ya 10. Marko sura ya 10 mstari wa 28 na 30, wanafunzi wakiongozwa na Petro wakamuuliza Yesu. Marko 10:28-30, sisi tumeacha vyote, tumeacha vyote, tumeacha nyumba, tumeacha mashamba, tumeacha baba, tumeacha mama, tukakufuata wewe, tutapata nini? Swali zuri wapendwa, tukiulizana leo tutasema hatuko kiroho, tunaenda kimwili. Yaani leo tukifika hapo tunamuuliza mchungaji, tunakuja hapa kila Jumapili, tunakuja fellowship, tunakuja sawa, tumeacha vitanda vyetu, tumeacha nyumba, tunapata nini? Wanasema huyu yuko kimaslahi. Kwa hiyo unaweza ukatengwa. Unaweza ukatengwa kwamba wewe unatakiwa wewe ndio ulete kanisani. Si umesikia watu wanasema mimi sifanyi kazi ya kanisa. Unajua wanamaanisha nini?
Yaani kanisani huku ndio hasara hasara, yani bule bule. Mimi sijui wametoa wapi. Lakini Biblia iko wazi, huku ndio kwenye faida. Haleluya. Au nyie hamjaimba ile pambio kumtumikia Mungu kuna faida? Watu wanasema mimi sifanyi kazi ya kanisa. Utafikiri kazi ya kanisa ndio ya hasara. Kazi ya kanisa inatakiwa kuwa ndio yenye faida kuliko unavyofikiria. Ni vile tu hatujakaa kwenye nafasi zetu sawa sawa. Haleluya. Sasa Yesu anavyowajibu akawaambia, akasema, Petro na wanafunzi wengine najua wako nyuma yako, hakuna aliyeacha nyumba, aliyeacha shamba, aliyeacha ndugu wake, ndugu wame, hakuna aliyeacha hivi vyote ila, angalia majibu ya Yesu, atapokea, angalia kipaumbele, atapokea mara mia sasa wakati huu. Maana yake katika ulimwengu huu mnaoishi sharti mpokee mara mia, sio baadaye, muda unapoamua kumfuata Yesu. Kwa sababu anasema kwa ajili ya Injili na kwa ajili yangu. Kwa hiyo kwa ajili yangu ni pale unapookoka. Kwa ajili ya Injili maana yake utumishi. Kwa hiyo unapookoka au unapoamua kuwa mtumishi, Biblia inasema lazima uulize swali la kimaslahi, nitapata nini? Maana kuna muda nimeacha, kuna vitu nimeacha kufanya, wengine wangefanya. Walawi tu ambao Mungu aliwachagua wawe watumishi wake, hakuwaacha hivi hivi. Aliwaambia nimewakataza wasilime, wasiwe na mali, lakini pelekeni fungu la 10 kwao. It was not bure. Haleluya. Haleluya. Walilishwa, walitunzwa, na walipoacha kulishwa na kutunzwa ilikuwa ni dhambi. Tutapata nini? Akamwambia mara mia. Mara mia. Neno la Kiingereza nalipenda, linasema a hundredfold. Ukifuatilia lile neno utagundua ni mia mara mia, maana yake mara 10,000 hapa duniani. Alafu anawaambiaje? Na kisha baadaye sasa, baadaye brother, baadaye, baadaye uzima wa milele. Hiyo baadaye. Lakini hapa sasa hivi mshiko, mafanikio mazuri ya kiuchumi. Au unasemaje success? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiishi kiumaskini eti kwa sababu umeokoka, hiyo ya kwako. Hiyo wokovu wetu si ya huko hivyo. Wokovu wetu si tuishi vizuri. Yaani sisi tunatakiwa ndio tuwe matajiri. Lakini tumeamua kuwa maskini, sasa Mungu atafanyaje? Kwa sababu moja ya kitu ukiokoka Mungu haondoi ni utashi, maamuzi. Wewe kwa maamuzi umeamua kuwa mzembe. Wakati Biblia inasema apendaye usingizi atakufa maskini, wewe ndio unalala masaa 8 kwa siku kwa sababu daktari amesema. Haya, baki na daktari wako. Wakati Biblia inasema mkono ulio bidii unatajirisha, wewe ndio kwanza mzembe. Una chochote unafanya, alafu unaishia kulaumu wapendwa, unawaomba buku hawakupi. Fanya kazi. Haleluya. Okay, lakini nachotaka kusema Yesu akawaambia mara mia duniani, nyumba, mashamba, ndugu wake, ndugu waume, hiyo ni mali. Hiyo ni mali. Ukitaka kujua ndugu waume, ndugu wake ni mali, kamuulize yule mama wa mke wa manabii. Alivyoshindwa kulipa deni ya mumewe, akasema wanaomuuia mume wangu wamekuja na wanataka kuchukua watoto wangu wawili. Kwa nini? Mtaji, nguvu kazi, ni mali. Akasema kwa sababu mmeacha mtapata mara mia. Sasa wakati huu, maana yake hapa duniani unatakiwa uwe na maisha mazuri ya kiuchumi, nasisitiza siku zote. Alafu baadaye uzima wa milele. Kimsingi huwa nakwambia pia ya kwamba maisha mazuri ya kiuchumi yanakusaidia kuiona mbingu kuliko vile ambavyo ukiwa fukara. Tumeongea mara nyingi hiyo, lakini ni muhimu ukaona. Hata Biblia ilivyosema, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Mahali pengine anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Anasisitiza kipaumbele ni Mungu. Ndio maana anaanza kwa kutaja Mungu ni kipaumbele, lakini mali ni second. Maana yake unahitaji kuwa nayo ili kusaidie kuwa na maisha mazuri ya kiuchumi na kuiona mbingu. Hiyo ni Marko 10:28-30. Sasa swali ambalo tulikuwa tunajiuliza na najaribu kujibu la pili, kwa nini utoshelevu wa kiuchumi duniani? Moja ni kwa sababu ni ahadi. Mungu ameahidi ya kwamba tunahitaji kuwa na maisha mazuri ya kiuchumi. Wengi, sijui kama nishasema hapa, lakini ukisoma ile Mathayo sura ya 19, yule kijana tajiri alipoambiwa akauze alivyo navyo vyote kisha aje amtumikie Yesu, akakataa. Alivyokataa, Yesu akasema jinsi gani ilivyo ngumu kwa tajiri kuingia ufalme wa Mungu. Itakuwa ni vyepesi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Wengi wanatumia ule mstari, wanasema Biblia ya sasa inasema matajiri ni vigumu kuingia mbinguni. Haujasoma sawa sawa.
Ukisoma mistari inayofuata, hasa mstari wa 26, Biblia inasemaje? Inasema walivyojibiwa hivyo wanafunzi wa Yesu wakashangaa mno. Wakashangaa mno. Alafu wakauliza swali, kama mambo ya mbinguni ni hivi, ni nani basi awezaye kuokoka? Swali la msingi sana. Wengi tunakimbia tu tajiri hawezi kuingia mbinguni. Yesu alivyosema hivyo, wanafunzi wenyewe kwa mafundisho ya mababa waliona formula imekosewa. Waliona hapa Yesu anatufundisha kinyume na tulivyozoea. Walishangaa mno, maana yake haikuwa kawaida. Formula ya kawaida mwenye mali iwe rahisi kuingia mbinguni. Yesu ameambiwa ni ngumu mwenye mali kuingia. Wakashangaa mno na wakasema, kama mwenye mali ngumu kuingia mbinguni, ni nani basi awezaye kuokoka? Maana yake ni ngumu mno kuokoka ukiwa maskini. Haleluya. Okay, ni ngumu mno kuokoka au kusimama kwenye wokovu ukiwa na hali ngumu ya kiuchumi. Ni ngumu. Na sitaki kwenda huko sana, lakini nataka uone ya kwamba kwa nini utoshelevu wa kiuchumi ni ahadi ya Mungu ili kukusaidia kwenda mbinguni. Biblia inasema mahali pote Mungu alipoagiza habari za uchumi na mafanikio, angalia mistari inavyomalizia. Kumbukumbu 8:18, mimi ni Mungu anayekupa nguvu ya kupata utajiri ili alifanye imara agano la baba zako ambalo ni la wokovu. Kwa hiyo anakupa nguvu upate utajiri ili agano liwe imara. Isaya 45:1-3, Mungu atatumia nguvu, atavunjavunja mamalango na mapingo ya chuma na ya shaba, akupe mali zilizofichwa za siri na hazina zilizoko gizani. Kwa nini? Ili upate kujua ya kwamba yeye ni Bwana. Agano la wokovu. Kwa hiyo ni muhimu Mungu anapokufanikisha kiuchumi, anataka ufanikiwe, iwe rahisi kwako kwenda mbinguni. Haleluya, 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 haleluya. Lakini jambo jingine la pili ni kwa sababu Mungu amekusudia uwe mtawala kwenye hii dunia. Biblia inasema mahali pengi sana, kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28, na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale, wakatawale. Kusudi la Mungu kuweka duniani uwe mtawala. Zaburi ya 24 mstari nafikiri ule wa kwanza, mbingu, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. 115 Zaburi 16 anasema hiyo nchi na vyote vinavyoijaza, dunia na wote wakao, ambavyo ni mali ya Bwana, amempa mwanadamu. Hiyo ni 115 Zaburi 16. Ili uwe mtawala, Mungu amekupa hii dunia uwe mtawala. Kiutaratibu sasa wa kimbingu, ni ngumu mno kuwa mtawala kama hali yako ya kiuchumi ni mbaya. Haleluya, haleluya. Ni ngumu mno, ni ngumu mno. Ndio maana Biblia inasema Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9, Yesu alilazimika kuwa maskini. Kwa nini? Ili moja ya kitu akishughulikie msalabani ni kututoa kwenye umasikini wa kiuchumi na kutupeleka kuwa matajiri. Kwa nini? Fikiri, ili mlazimu kifo cha msalaba, moja ya kitu anataka kufanya ni kubadilisha tusiwe maskini tuwe matajiri. Wakorintho wa pili 8:9. Ili tufanyeje iwe rahisi kurithi uzima wa milele? Akalazimika kuzaliwa kimaskini kwenye hori ya ng'ombe, akazaliwa kwa Yusufu fundi seremala, hali yao ngumu. Mafarisayo, Masadukayo wakimwona wanasema huyu si mtoto wa Yusufu tu, hata shule hajaenda, anatuambia nini? It was intentional, alikuwa anashughulikia maisha magumu, anashughulika laana ile ya maisha magumu na umaskini. Atakapokufa msalabani, anakuwa amebeba ule umaskini wote, anauweka msalabani. Kila anayekuja msalabani kumpokea Yesu, moja ya mabadilishano anayofanya kwenye boksi la wokovu, unaacha umaskini msalabani, unachukua utajiri unaondoka nao, na hilo iwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Kuna kitu kwenye hilo boksi la wokovu hakijafunguka, hujakiona, maisha mazuri ya kiuchumi, na kifunguke Desemba hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa angalia hii, nimekuwa nikikufundisha mara nyingi ya kwamba hili ni wazi kwa sababu Yesu ukiangalia alifanya kazi na watu ambao wamefanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Mungu hakatai mafanikio ya kiuchumi, anapenda. Biblia inasema akina Mariamu Magdalena walimtumikia Yesu kwa mali zao.
Mmoja akiwa ni mke wa wakili wa Herode, ni kama mke wa mwanasheria mkuu, walimtumikia kwa mali zao, hachukii mali. Lakini nataka nikupe leo upande wa pili. Upande wa pili unaothibitisha hili, Biblia imesema wazi ya kwamba mtu ambaye ni maskini hawezi kuwa mtawala. Alafu na kwa mifano ya watu kadhaa kwenye Biblia inatuonyesha hivyo, ambao walipewa nafasi ya kuwa watawala wakakataa. Kwa nini walikataa? Walisema sisi ni maskini, hatuwezi kuwa watawala. Formula ya Biblia inakataa. Haleluya. Angalia Isaya sura ya 3. Nianze na wewe na Isaya sura ya 3. Isaya ile sura ya 3, kuna bwana mmoja alipewa nafasi ya kuwa mtawala wa wenzake. Na alivyopewa ile nafasi alikataa. Unajua kwa nini? Alikataa kwa sababu hali yake ya uchumi haikuwa sawa sawa. Isaya sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7. Isaya ile sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 7. Nakwambia sababu au najibu maswali mawili, na hili likiwa swali la pili. Kwa nini unahitaji hazina za mbinguni zifunguke ili uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekusudia uwe mtawala, na hakuna mtawala aliye maskini. Biblia yenyewe inasema hekima ya maskini hudharauliwa. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Mstari wa 6 na wa 7 Isaya sura ya 3, Biblia inasema mtu atakapomshika ndugu yake ndani ya nyumba ya baba yake akisema, angalia hii kanuni, wewe, anamwambia ndugu yake, wewe una nguo, ututawale wewe. Kibiblia vitu viwili vitatu vikubwa vinavyoashiria hali nzuri au mbaya ya kiuchumi, mojawapo ni nguo, imetumika kama picha ya kiuchumi. Cha pili ni chakula. Chakula, mavazi, chakula, ulinzi au nyumba. Vitu vitatu unaviona vikijirudia mara nyingi kwenye Biblia. Sina muda wa kukupitisha, lakini unaona vikijirudia. Hata Mathayo sura ya 6 anasema msisumbukie mle nini chakula, mvae nini chakula, mnywe nini chakula, mvae nini mavazi. Unaona mavazi na chakula, bali utafuteni kwanza ufalme, hayo mtazidishiwa. Kwa hiyo unapoona nguo, unapoona joho, unapoona chakula, kibiblia ni ya kiashiria cha kiuchumi. Kwa hiyo akamfuata huyu mtu akamwambia, wewe kwa sababu una nguo, angalau una hali nzuri ya kiuchumi, ututawale. Angalia huyu mtu, na mahali hapa palipobomoka pawe chini ya mkono wako. Alafu mstari wa 7 huyu mtu anasema, basi siku ile atainua sauti yake, huyu anayeambiwa tutawale kwa sababu angalau wewe una nguo. Atasemaje? Akasema, mimi sitakuwa mponya watu. Hiyo ni kazi ya mtawala. Mtawala yoyote ambaye haangalii palipobomoka, maana yake haangalii sehemu ambayo ina shida ili aponye, hafai kuwa mtawala. Ndio maana rais sio tu mtawala, ni mfariji pia. Anatakiwa kuwa mfariji. Ikikosekana hiyo, nafasi yake na kazi yake imekuwa ngumu. Kwa hiyo anasema mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana, angalia sababu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi. Viashiria vya kiuchumi. Mimi sina chakula wala sina mavazi, maana yake mimi ni maskini, siwezi kuwa mtawala. Wala, angalia, anasema hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Kwa hiyo Bwana amepewa ofa ya kuwa mtawala kwenye nyumba ya baba yake, amekataa. Nini kimemfanya akatae? Hali yake mbaya ya kiuchumi, sina nguo, sina chakula, hamwezi kunifanya mtawala. Watu wakija wana shida ya nguo na chakula wameumia, sitakuwa na kitu cha kuwapa. Kwa hiyo moja ya sifa ya mtawala ni utoshelevu wa kiuchumi. Haleluya, haleluya! Utoshelevu wa kiuchumi. Angalia nchi zote zilizoendelea, moja ya kipimo ambacho wanapima cha kumpa mtu kuwa rais wa nchi, hali yake ya kiuchumi. Ni kwetu tu, yeyote ambaye anaonekana anajua kuongea anaweza kuwa rais. Lakini kwa wengine, kwa ushahidi uliopimwa, lazima uwe na kiwango fulani cha mali uweze kuruhusiwa kugombea urais. Kwa nini? Kwa sababu maskini hawezi kuongoza maskini wenzake, ataleta balaa tu na fujo. Tajiri shida zake zimepungua pungua, hana tamaa, anaweza akaanga yeye kwake anachotaka kingine ni ule ufahari tu ya kwamba amekuwa rais, kwa hiyo hana tamaa. Lakini maskini anaiba mpaka unajiuliza hivi hivi anavyoiba, vingine hata sijui atavitumia lini, ajui hata yeye atavitumia lini, lakini anaiba. Kwa hiyo huyu akakataa, akasema mimi siwezi kuwa mtawala kwa sababu ni maskini. Tunamaliza dakika chache. Angalia, Nikupe mifano kadhaa. Waamuzi, Gideoni. Waamuzi sura ya 6, Gideoni alipewa ofa ya kuwa mwamuzi, akakataa. Unajua kwa nini alikataa? Kwa sababu alisema, mimi maskini, koo wetu maskini duni, siwezi kuwa mwamuzi wa Israeli, hawatanisikiliza. Na kuonyesha nini? Unahitaji hazina za mbingu ili uweze kufungua hizo hazina za mbingu, uwe na maisha ya utoshelevu kiuchumi, kwa sababu Mungu amekusudia uwe mtawala. Haleluya. Na hakuna mtawala aliye na hali ngumu. Sura ya 6 Waamuzi mstari wa 11 hadi wa 15. Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akiwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili aifiche kwa Wamidiani. Mstari wa 12, malaika wa Bwana alipomtokea akamwambia, Bwana yupo pamoja nawe, shujaa. Mstari wa 13, Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yupo pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu? Anaongea na yule malaika, anaongea na yule malaika. Mstari wa 14, mstari wa 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Mstari wa 15, angalia, akamwambia, Bwana, Gideoni anamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Mimi nitakuwaje mwamuzi wa Israeli? Nawaokoaje? Sababu anazotoa, angalia, anasema tazama, tazama. Sababu anajiona hawezi kuwa mwamuzi. Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase. Anapewa ofa ya kuwa mwamuzi, anaikataa. Nini? Kanuni ya kiroho, huwezi kuwa mwamuzi maskini. Kwa hiyo anasema mimi na jamaa yangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Alikataa kuwa mwamuzi, hali yake ya kiuchumi, maskini. Sisi maskini ndio wanatafuta wawe viongozi ili watoke. Maskini unahitaji utoshelevu wa kiuchumi, hazina za mbingu zifunguke, kwa sababu kama mtawala unahitaji mafanikio ya kiuchumi. Haleluya. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 18, nikupe mfano wa mwisho tumalize. Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 17 hadi 27. Sura ya 18 Samueli wa kwanza mstari ule wa 17 hadi 27. Daudi, ukisoma sura ya 17 utaona Daudi akimpiga Goliati na kumshinda. Na unajua kwa nini alimpiga? Alivutiwa moja kubwa sana na kumtetea Mungu. Ndio ilikuwa shauku yake ya kwanza. Shauku yake ya pili, ofa ambayo mfalme alikuwa ametoa. Alisema mtu atakayemshinda Goliati, jamaa yake watasamehewa kodi, atapewa mtoto wa mfalme kuwa mkewe. Na Daudi akisukumwa na kumtetea Mungu na zile ofa za mfalme, kusamehewa kodi ni mafanikio makubwa ya kiuchumi, wewe hujui tu. Lakini ni mafanikio makubwa. Kuoa mtoto wa mfalme ni mafanikio makubwa, umeingia kwenye ukoo wa kifalme. Daudi baada ya kumpiga Goliati akakataa kumuoa yule binti wa mfalme. Akakataa. Mpaka yule binti akaolewa na mtu mwingine. Akaweka mdogo wake na yule binti ambaye Biblia inasema alimpenda Daudi. Ndio ile mstari wa 17 ukienda mpaka 27 unaeleza Mikali mdogo wake na yule binti mmoja wa watoto wa mfalme Sauli akampenda Daudi. Walinzi na wasaidizi wa mfalme wakamwambia mfalme, mtoto wako Mikali anampenda sana Daudi. Na inaonekana Daudi naye alimpenda. Kwa sababu mfalme anajibu anasema, sasa nimepata sehemu ya kumtega Daudi. Kwa inaonekana walisoma wakaona Daudi naye amempenda huyu. Na mfalme akampa ofa tena Daudi, akasema nikupe huyu awe mkeo. Daudi akakataa tena. Akakataa. Kwa nini alikataa? Alikataa kwa sababu moja kubwa. Angalia tusome ule kuanzia mstari wa 17 au twende mstari wa 22. Wewe anzia mstari wa 17. Lakini mstari wa 22, naye Sauli akawaagiza watumishi wake, zungumzeni na Daudi kwa siri na kusema, angalia mfalme anakuridhia na watumishi wake wote wanakupenda. Haya basi, na uwe mkwewe mfalme. Yaani wanambembeleza awe mkwe mfalme, aingie kwenye familia ya kifalme, asamehewe kodi, mafanikio ya kiuchumi. Daudi anakataa. Anakataa kwa nini? Angalia mstari wa 23. Nao watumishi wa Sauli wakanena maneno hayo masikioni mwa Daudi. Daudi akasema, je, ninyi mwaona kuwa ni shani, yani ni fahari? Mnaona kuwa ni fahari. Vijana sasa tungesema ni ujiko. Mnaona kwamba ni ujiko mimi kuwa mkwewe mfalme.
Alafu angalia sababu anatoa, nami ni masikini tena sina cheo. Anakataa kumwoa mtoto wa mfalme, anasema kwa sababu mimi ni maskini na sina cheo. Na hao watumishi wa Sauli wakampasha habari, akapewa namna ya kutoa mahari na akatoa ile mahari akamwoa yule binti. Lakini nataka uone alikataa. Kwa nini? Mimi ni maskini na sina cheo. Kwa hiyo ni ngumu mno kuexercise, ni ngumu mno kuishi nafasi yako ya kiutawala popote, kwa wanadamu na kwa wanyama, kwa uumbaji wa Mungu wote. Ngumu mno kuishi nafasi yako ya kiutawala kama ni maskini. Haleluya, haleluya. Ushaona mtu mmoja anasimulia, anasema mtu mwingine anaamka anapiga tu mbuzi, anapiga ng'ombe kwa hasira. Kwa nini? Kwa sababu hata ng'ombe mbuzi wakilia anahisi wanamcheka, yani kama wanamzomea. Kwa hiyo anawapiga, hana hata sababu, anawapiga kwa hasira tu, akae kimya, hana hela. Maskini. Maskini. Warumi 8 inasemaje? Viumbe nao wana huzuni kubwa wakisubiria kufunuliwa kwa wana wa Bwana. Kwa hiyo hata viumbe navyo vinajua ya kwamba huwezi kuvitiisha. Kwa hiyo ni muhimu ukawa na mafanikio ya kiuchumi. Kwa nini? Unakuwa na nafasi. Unapokuwa na utoshelevu wa kiuchumi, unaweza kuexercise nafasi yako ya kuwa mtawala wa dunia. Hivyo hivyo kwa Sauli, Samueli wa kwanza sura ya 10 na sura ya 9 mstari wa 21. Sauli naye alikataa kuwa mtawala, hali yake na kabila lake la Benjamini dogo duni kuliko makabila mengine ya Israeli. Kwa nini Sauli anakataa? Kwa sababu ya nafasi yake ya kiuchumi. Kwa hiyo ni muhimu ukajua funguo za kusaidia hazina za mbingu zifunguke. Hazina zikifunguka za mbingu zinahuisha za duniani na za chini ya nchi, kwa pamoja zinakupa utoshelevu wa kiuchumi. Huu utoshelevu wa kiuchumi unapokuja, unasimama kwenye nafasi yako ya kiutawala kirahisi. Hilo liwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Nasema hilo liwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninajipatanisha na mbingu katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema kila mawazo, kila fikra potofu, duni, dhaifu niliyokuwa nayo juu ya utoshelevu wa kiuchumi na uhusiano wangu na mbingu, ninaomba rehema sasa, ninaomba toba sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, unisamehe kutokuamini kwangu, unisamehe uduni wa nafasi yangu niliyoona kwenye maisha yangu. Japokuwa ni mtawala, nimejiona maskini. Japokuwa ni mtawala, nimeona ni mtu wa kuongozwa. Ee Yesu, unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Ee Bwana, ninaomba rehema kwa ajili ya fikra zangu, kwa ajili ya mawazo yangu yamekuwa mazito hata nisijue amri zilizoamriwa za mbingu na nisiweze kuziishi hapa duniani, mimi na familia yangu na ukoo wangu. Sema, Ee Yesu, maisha yoyote niliyoishi chini ya kiwango, naomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, Ee Bwana Yesu, niko tayari sasa, niko tayari sasa kutumika sawasawa na mapenzi yako kwenye lango la uchumi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa, kila malango ya mahali pasiri pa giza yaliyofungwa na nguvu za giza ninayabomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ninaamuru mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha yangu na watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi ya ibilisi nuksi, kila kazi ya ibilisi hasara, kila kazi ya ibilisi ya mitego ili nisifanikiwe, sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaivunja sasa, ninaivunja sasa. Simama tuombe kidogo. Ninaivunja sasa, ninaivunja sasa kwa damu ya Yesu. Sema kila agano, kila agano La kuzimu, la kiukoo, la kijamii, la kikanisa, ili nisifanikiwe, najitenga nalo sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nalo sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila kibali kilichofunikwa, kilichoibiwa na nguvu za giza, nakifunua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kibali kilichofunikwa, kilichoibiwa na nguvu za giza, nakifunua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mstari niliyocholewa ili nisiuvuke, niwe na maisha duni, sema ninaufuta huo mstari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mstari niliyocholewa ili nisiuvuke, niwe na maisha duni, ninaufuta huo mstari kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila mikataba, kila mikataba iliyo sirini ya mababu, kila mikataba iliyo sirini ya giza ninayoijua na nisiyoijua, inayonivuta nyuma nisifanikiwe kiuchumi na kuwa mtawala, sema kwa damu ya Yesu ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta.
Kila mikataba, kila mikataba iliyo sirini ya mababu, kila mikataba iliyo sirini ya giza ninayoijua na nisiyoijua, inayonivuta nyuma, nisifanikiwe kiuchumi na kuwa mtawala, kwa damu ya Yesu ninaifuta, ninaifuta, ninaifuta.
Sema ee Bwana Yesu, uliye mwingi wa rehema, mpole, usiye na hasira, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, rehemu ukoo wangu, rehemu familia yangu, rehemu kanisa langu, rehemu mtaa wangu, rehemu nchi yangu.
Ee Bwana Yesu, uliye mwingi wa rehema, mpole, usiwe na hasira, unirehemu e Bwana, unirehemu e Bwana, rehemu ukoo wangu, rehemu familia yangu, rehemu kanisa langu, rehemu mtaa wangu, rehemu nchi yangu.
Sema kila kilicho sirini, kinachokwamisha nisifanikiwe kiuchumi, sema ee Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, na ukisha kunisamehe, ukisha kunisamehe, unifundishe linipasalo kutenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila kilicho sirini, kinachokwamisha nisifanikiwe kiuchumi, Ee Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unirehemu, na ukisha kunisamehe, ukisha kunisamehe, unifundishe linipasayo kutenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema kila agano la damu ninalipa hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila agano la damu ninalipa hilo agano kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kila sadaka, kila sadaka iliyotolewa kwa damu, kwa manuio, ili nisifanikiwe, hizo sadaka ninaziamuru zipokee malipo, zipokee fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila sadaka, kila sadaka iliyotolewa kwa damu, kwa manuio, nisifanikiwe, hizo sadaka ninaziamuru zipokee malipo, zipokee fidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema kwenye hiyo ardhi ya nyumbani ninaiamuru sasa ifungue kinywa chake, ipokee fidia ya damu ya Yesu.
Kwenye hiyo ardhi ya nyumbani naiamuru sasa ifungue kinywa chake, ipokee fidia ya damu ya Yesu.
Hapo shambani ninaamuru sasa papokee fidia ya damu ya Yesu.
Hapo shambani ninaamuru sasa papokee fidia kwa damu ya Yesu.
Hapo ofisini, hiyo ardhi ya ofisini ninaiamuru sasa ifungue kinywa chake, ipokee damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hapo ofisini, hiyo ardhi ya ofisini ninaiamuru sasa ifungue kinywa chake, ipokee damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sema hapo shuleni, hapo shuleni, hiyo ardhi ninaiamuru sasa fungue kinywa chake, ipokee damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Hapo shuleni, hapo shuleni, hiyo ardhi naiamuru sasa ifungue kinywa chake, ipokee damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi niliye mtawala ninaamuru sasa kila hazina ya mbinguni, ya duniani, ya chini, vilindini, ambayo imeamriwa kwa ajili yangu, ninaiamuru sasa ifunguke, ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mimi niliye mtawala ninaamuru sasa kila hazina ya mbinguni, ya duniani, ya chini, vilindini, ambayo imeamriwa kwa ajili yangu, naiamuru sasa ifunguke, ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema ee Yesu, umeahidi katika neno lako ya kwamba nikikutumikia baraka, baraka zitanifuatia, zitanifuatia.
Ee Yesu, umeahidi katika neno lako ya kwamba nikikutumikia baraka, baraka zitanifuatia, zitanifuatia.
Sema ninaamuru sasa kila malango yaliyoshika baraka zangu yafunguke, na ninaamuru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, baraka za juu mbinguni, baraka za duniani, za wazazi, baraka za chini, vilindini.
Naamuru sasa kila malango yaliyoshika baraka zangu yafunguke, naamuru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, baraka za juu mbinguni, baraka za duniani, za wazazi, baraka za chini, vilindini, naziamuru sasa zinifuatie, zinifuatie kazi yangu, zifuatie biashara yangu, zifuatie huduma yangu, zifuatie watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema naziamuru sasa zinifuatie, zifuatie kazi yangu, zifuatie biashara yangu, zifuatie huduma yangu, zifuatie watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema hizo baraka, kila macho, kila macho ya hizo baraka yalizotiwa upofu, yaliyotiwa upofu, sema ninaamuru yafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hizo baraka, kila ambacho, kila macho ya hizo baraka yaliyotiwa upofu, yaliyotiwa upofu, Tangu sasa ifunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, e baraka zangu, pokea macho ya rohoni, pokea macho ya rohoni, unione niliko, unione niliko, unifuatie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baraka zangu, pokea macho ya rohoni, pokea macho ya rohoni, niliko mibidiko, unione niliko, unifuatie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, nafanya vita na kila nguvu za giza, E mkuu wa anga, e mkuu wa anga, wa eneo lolote, kwa majina yake, unayezuia baraka zangu za mbingu, ninakuamuru sasa, achia hizo mbingu, achia hizo mbingu, ziwe wazi, kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nafanya vita na kila nguvu za giza. E mkuu wa anga, e mkuu wa anga, wa eneo lolote, kwa majina yake, unayezuia baraka zangu za mbingu, nakuamuru sasa, achia hizo mbingu, achia hizo mbingu, ziwe wazi kwa ajili yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, e mkuu wa anga, uliyezuia hayo majibu ya maombi yangu, nakuamuru sasa, achia hizo mbingu, katika jina la Yesu, Majibu, majibu, ya maombi yangu, baraka zangu, zilizoamriwa, zinifuatie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
E mkuu wa anga, uliyezuia hayo majibu ya maombi yangu, nakuamuru sasa, achia hizo mbingu, katika jina la Yesu. Na majibu, ya maombi yangu, baraka zangu, zilizoamriwa, zinifuatie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, naamuru lile agano la ubaba, la Ibrahimu, la Ibrahimu, la Isaka, la Yakobo, katika Yesu Kristo, liwe thabiti kwangu, katika jina la Yesu.
Naamuru hilo agano la ubaba, na la Ibrahimu, la Isaka, la Yakobo, katika Yesu Kristo, thabiti kwangu, katika jina la Yesu.
Sema, nachukua, ninachukua yale mabadilishano ya msalabani, nachukua utajiri, na kuacha umaskini, nachukua mafanikio, na kuacha umaskini, katika jina la Yesu.
Nachukua, ninachukua yale mabadilishano ya msalabani, nachukua utajiri, na kuacha umasikini, nachukua mafanikio, na kuacha umaskini, katika jina la Yesu.
Sema, napokea, ninapokea badiliko la msalaba, la kiroho, la kiuchumi, kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Napokea, ninapokea badiliko la msalaba, la kiroho, la kiuchumi, kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, mwezi huu wa 12, iwe ni kilele, iwe ni kilele, cha mafanikio yangu.
Mwezi huu wa 12, iwe ni kilele, iwe ni kilele cha mafanikio yangu.
Sema, hakuna chochote kilicho kinyonge, kilicho dhaifu, cha ugonjwa, cha uchumi, cha kazi, cha biashara, cha dini, na huduma, kitakachopita lango hili la Desemba, na kwenda Januari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna chochote kilicho kinyonge, kilicho dhaifu, cha ugonjwa, cha uchumi, cha kazi, cha biashara, cha dini, na huduma, kitakachopita lango hili la Desemba, na kwenda Januari, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sema, ee Desemba, wewe ni lango, wewe ni lango, la mafanikio yangu, kwenda mwaka ujao, Sema, na katika jina la Yesu, ninakuamuru, fanya kazi, ya kuzuia, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, unaonifuatia, na kuruhusu, na kuruhusu, mafanikio, na ushindi, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Desemba, wewe ni lango, wewe ni lango la mafanikio yangu, kwenda mwaka ujao. Katika jina la Yesu, ninakuamuru, fanya kazi ya kuzuia kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu unaonifuatia, na kuruhusu, na kuruhusu mafanikio na ushindi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Endelea kuomba kidogo. Kesho tutakuwa na maombi ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Katika jina la Yesu Kristo
Tuje mapema tuwe na maombi ya wagonjwa na wenye shida mbalimbali.
Jina la Yesu Kristo
Kwa sasa endelea kuomba kwa dakika chache, omba toba, endelea kutamka kwa damu ya Yesu mafanikio kwenye maisha yako.
Msalabani tunaiachilia kwenye hili lango. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani tunaiachilia kwenye hili lango.